Msichana mmoja alimwambia mume wake, angalia ulichokifanya kwenye gari langu. Kama hujui kuendesha, kwa nini ulichukua gari langu? Hem, nipe funguo za gari langu haraka. Mume akahoji, unasemaje wewe? Gari lako? Mke akasema ndiyo, ni gari nililopewa na babangu, kwa hiyo ni la kwangu. Mume akamwelewesha kwa upole, kwanza mimi gari sijaliendesha, lilikuwa limepaki hapo na kuna mtu kaligonga kwa nyuma. Mke akamwambia haijalishi, laiti ungelipaki vizuri lisingegongwa kwa nyuma. Kwa hiyo nipe funguo zangu na kuanzia kesho utatembea kwa mguu au upande daladala. Mume alipatwa na mshangao wa ajabu, lakini alikaa kimya. Siku iliyofuata mume alikuwa anatengeneza taa iliyokuwa imegoma kuwaka. Mke alipoingia na kumuona akamwambia, unafanya nini? Mume akamwambia taa ilikuwa imegoma kuwaka, hivyo nilikuwa nairekebisha. Mke akakasirika, yaani na miguu yako machafu na kanyaga juu ya sofa, hivi ndio unavyoharibugi vitu hivi? Mume akamjibu na kumwambia, mke wangu, hili ni sofa tu, nitalifuta. Mke akadakia na kusema, unasema sofa tu? Sofa hizi nilipewa zawadi na baba na zilimkosti 50,000 nzima, na sasa unazikanyaga tu kuziharibu, si ndio? Kwa nini usingechukua stuli kwa kanyagia? Mume akasema, basi usikasirike, nitazifuta. Mke akamfokea, hebu shuka chini bwana, unaona ulivyoziharibu, hebu zifute haraka sana. Mume alipigwa na butwaa, lakini kwa mara nyingine alikaa zake kimya bila kusema neno. Siku nyingine mume alikuwa akichezea simu yake, mkewe akamfuata na kumuuliza, hivi ulitumia hii blender? Mume akasema ndiyo, kwa nini? Mke akajibu kwa hasira, ni mbovu, imeharibika. Mume akasema, ah, ni kweli iliharibika nilipokuwa natengeneza juisi ya ndizi. Mke akasema, hivi unajielewa? Unajua bei ya hii blender wewe? Unajua baba alinunulia shilingi ngapi? Sasa kuanzia leo usithubutu kabisa kugusa blender yangu. Kwa mara nyingine mume alisikitika na kukaa zake kimya. Siku iliyofuata kuna mtu aligonga mlango kisha akasema, tumekuja kubadilisha vitu vyote vya humu ndani. Mke kwa mshangao akasema, sisi hatujawaita mbona? Mtakuwa labda mmekosea nyumba. Lakini mtu huyo akasema, hapana, ni nyumba hii ndio tumeelekezwa. Mke alichanganyikiwa akamfuata mume wake na kumuuliza, umeita watu wa kubadilisha vitu vya ndani? Mume akasema ndio, wameshafika. Mke akasema ndio, wamefika, lakini wanabadilisha vitu gani? Mume akasema vitu vyote tulivyopewa zawadi na wazazi wako, TV, blender, friji, vitu vyote tulivyopewa zawadi na wazazi wako vikusanywe virudishwe kwa baba yako. Mke kwa mshangao akasema, kwa nini unavirudisha vitu vyangu kwa baba? Mume kwa utulivu akasema, kwa sababu kila kitu humu ndani ni cha kwako, mimi sina kitu hapa zaidi ya hii nyumba tu ndo ya kwangu, kwa hiyo navirudisha vitu vyako vyote kwenu na nunua vya kwangu. Mke akajaribu kumtuliza na kumwambia, mimi sikumaanisha hivyo, naona umenielewa vibaya. Mume akasema, hapana, sijakuelewa vibaya. Siku zote unanifanya nijihisi mpangaji katika nyumba hii. Kama ni vitu baba yako alitoa kwa hiari yake, wala hakuna aliyemuomba, lakini umekuwa ukinidhihaki na kuninyanyasa kwa ajili ya vitu hivyo. Mara gari langu, sofa zangu, blender yangu. Sikia, kabla hujaja nilikuwa na vitu vingine humu ndani, na sasa nitanunua vingine vya baba yako virudishe kwake. Mke akaomba samahani, tafadhali usifanye hivyo. Mume akavua sana kusema, oh, na hii hapa ni zawadi alinipa baba yako, chukua umrudishie. Mke akaanza kulia na kusema, oh, kwa nini unafanya hivyo mume wangu? Mume akajibu na kusema, kwa sababu sio ya kwangu. Akatoka zake nje na kuwaacha wahamishaji wakihamisha vitu ndani. Mke alikaa chini kwa masikitiko akiwa kajawa na majuto. Sema umejifunza nini? Mimi ni Director Mo. Msichana mmoja alilisogelea gari lake na kumwambia dereva, dereva tuondoke. Sawa madam. Lakini ghafla alisita na kumuuliza, we ni nani? Jamaa akamwambia, ukweli ni kwamba baba yangu ndo dereva wako na ameniambia kuwa leo una kikao cha muhimu sana, kwa hiyo kwa vile anaumwa akaniomba mimi nije kwa niaba yake. Msichana akamwambia, sasa kama umekuja kwa nafasi ya baba yako mbona hujavaa uniform? Jamaa akamwambia, madam, udereva sio kazi yangu, ni kazi ya baba yangu. Kwa hiyo mimi sina uniform, nimevaa nguo ambayo naona imenikaa vizuri kwa siku ya leo. Hata hivyo ningevaa uniform za baba yangu zisingenitosha kwa sababu miili yetu inatofautiana. Msichana akaongea kwa dharau, nyewe watu maskini siku zote ndo mlivyo, huwa mnatafuta sababu tu za kushinda nyumbani, na baba yako atakuwa amejifanya mgonjwa tu ili apate nafasi ya kushinda nyumbani, alafu anakuagiza wewe uje hapa bila hata uniform. Hivi mnadhani kazi zinakwenda hivyo kweli? Nyewe watu maskini mnakuwa wajanja wajanja sana wa kubuni sababu za kushinda nyumbani, si ndio? Baba yako siku zote hakosi sababu ya kushinda nyumbani. Jamaa akamjibu kwa heshima akamwambia, hapana madam, baba anaumwa, na kama ingekuwa haumwi asingenituma mimi nije. Dada kwa hasira akasema, inatosha, tuondoke, nachelewa kwenye kikao mimi. Jamaa akasema sawa madam, akamfungulia mlango, msichana akapanda, kisha jamaa akaliondoa gari. Walipofika jamaa alimgeukia na kumwambia, madam, tumefika. Msichana akamwambia, sikia, nina kikao cha muhimu sana, sasa usitoke hapo, unisubirie mpaka nitakapomaliza, na ukiondoka tu ujue baba yako nitamtimua kazi. Jamaa akajibu kwa upole akasema, sawa madam, sintaenda kokote. Msichana alitoka ndani ya gari na kuelekea kwenye kikao chake. Jamaa alibaki akitafakari maneno ya msichana huyo. Baada ya kuingia kwenye kikao, msichana alimsubiria aliyetakiwa kukutana naye, lakini ajabu alishangaa kumwona tena yule kijana akiketi kwenye kiti cha mtu aliyekuwa akimsubiria. Samahani, nimechelewa kidogo, kijana huyo alisema, nadhani sijakuweka sana. Msichana kwa mshangao akamwambia, we ni chizi nini? Unakaaje kwenye kiti cha mkurugenzi? Nilikwambia unisubirie kwenye gari, hapa unafanya nini? Jamaa akamwambia, kama ulikuwa hujui basi kwa taarifa yako kiti nilichokikalia ni cha kwangu na mimi ndo mmiliki wa kampuni hii. Msichana alimcheka kisha akamwambia, unatania si ndio? Mtoto wa dereva tu wa kawaida alafu umiliki kampuni kubwa kama hii? Jamaa akamwambia, sikutanii, mimi ndo mmiliki wa kampuni hii na hicho kikao au huyo mtu uliyekuja kukutana naye ni mimi. Msichana akamwambia, sasa kama we ni mmiliki wa kampuni kubwa kama hii, kwa nini baba yako anafanya kazi kama dereva na kwa nini leo wewe uact kama dereva kwa nafasi ya babako? Jamaa akamwambia, kwa sababu naiheshimu sana kazi anayoifanya babangu na ameifanya kazi hiyo kwa miaka 20 na kazi hiyo ndio imenifanya mimi niwe hapa leo. Nilishamshauri mara nyingi sana aache hiyo kazi apumzike, lakini hawezi kunisikiliza. Aliniambia kuwa una kikao cha muhimu sana leo, kwa hiyo ikabidi nije badala yake. Na hata hivyo sikujua kuwa kikao hicho wanakuja kukutana na mimi hadi tulivyofika hapa ndo nikagundua kama babangu anavyoiheshimu kazi yangu ndivyo ninavyoheshimu kazi yake pia. Msichana alinywea na kwa upole akasema, samahani sana mkuu, niliongea maneno mengi mabaya sana kwako bila kujua. Jamaa akamwambia, hata usijali, lakini ngoja nikwambie kitu, unatakiwa kumheshimu kila mtu na wala usimfikirie kwamba maskini hafai. Msichana akasema, kusema ukweli mkuu, leo Nimejifunza somo kubwa sana kwamba usije ukamdharau mtu yoyote. Naamini bosi hutoninyima hii tenda niliyojia leo kwa sababu ya makosa yangu. Jamaa akatabasamu na kusema hapana, tenda utaipata kama una vigezo vya kuipata. Nipe mafaili yako nitazame. Msichana alimkabidhi jamaa mafaili, jamaa akayatazama kwa muda kisha akamrudishia, na ndipo akamwambia tenda umeipata kwa sababu umetimiza vigezo, na mimi naheshimu sana watu wenye uwezo wa kazi. Msichana alitabasamu na kusema asante sana bosi, na kuanzia leo nimejifunza jambo, sintomdharau mtu yoyote katika maisha yangu yote. Kusema ukweli, samahani sana kwa tabia niliyokuonyesha hapo mwanzo. Wote walitabasamu na kisha msichana akaondoka. Kama kuna jambo umejifunza basi liweke hapo kwenye comment. Mimi ni Director Mo on YouTube napatikana.
Binti alimwona kijana aliyewahi kumtongoza zamani wakiwa wanasoma sekondari. Kijana huyo alikuwa ameketi mapokezi katika ofisi ya baba wa huyo binti. Binti akaanza dharau. "Hey, naona umekuja kwenye interview, umekuja kuomba kazi kwenye ofisi ya baba yangu. Unahisi unaweza ukafaulu hiyo